Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole ni video ya NANDY na BILLNASS baada tu ya kuahidi kwamba wawili hawa wana tatizo, wawili hawa hawako vizuri kwenye ndoa. Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti tena video nyingine ambayo inaonyesha wakiwa kwenye shughuli na mambo ndipo yalipoanzia. Juma Lokole amekuja na kufunguka mambo mengi baada ya kuposti moja ya video ambayo tunataka tukusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Juma Lokole amesema kwamba hapa ndo darasa lilipoanzia, akaweka emoji za kucheka. Lakini aliendelea kufunguka mambo mengi kuhusiana na moja ya video hii hapa, akidai ya kwamba MC wa shughuli hiyo ni shoga yake na NANDY, kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea kwenye familia hiyo. Tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea tutasoma Juma Lokole ameandika nini baada ya kuposti video hii hapa.
Mgeukie mumeo na umlishe katika staili ambayo itakuwa namna hiyo. Eh? Na makofi na vigelegele. Namna hiyo bwana. Eh? Bwana Mungu mshayapitia kabisa. BILLNASS, naomba uchukue kipande cha keki. Naomba uchukue kipande cha keki. Leo mimi ndo muongoza shughuli kwa mtatii kile ambacho nitakuwa nazungumza. Naomba umlishe, bado sijakuruhusu ni nini? Naomba uchukue kipande cha keki na umlishe mkeo. Mgeukie kwanza mkeo. Nani geuka? Eh? Mlishe mkeo kwa staili ambayo itakupendeza. Namna hiyo.
Nafikiria umetazama video hiyo ambayo ameposti Juma Lokole na kusema darasa ndo lilianzia hapa kuwa wawili hawa hawako vizuri. Je, ukitazama moja ya video hii hapo kweli unaweza kuamini maneno ya Juma Lokole kuwa wawili hawa hawako sawa? Hebu tunukuu alichokiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Amekuja akasema kwamba haya darasa lilianzia hapa, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba MC ni shoga wa NANDY mkubwa Ami. Akaendelea kwa kusema kwamba MC anaforce walishane kwa mahaba, lakini NANDY anacheka cheka tu. Akaendelea kwa kusema kwamba na ukimwangalia mme BILLNASS kala buyu la kwenda shule, akaweka emoji za kukimbia, tuwaombee wapatane tu jamani. Akaendelea kwa kusema kwamba basi NANDY ataposti yupo na BILLNASS baada ya wambea kujua ukweli, akaweka emoji za kucheka, anafunika kombe mwanaharamu apite. Hakuishia hapo, akamalizia kwa kusema kwamba msigombane wanandoa, sio vyema, tunawapenda jamani. Akamalizia kwa emoji za makopakopa. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii hapo ambayo tumetoka kuitazama. Lakini waja na wao walishuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti zao nyingi sana kuhusiana na video hii hapo ambayo Juma Lokole ameiposti na kusema kwamba MC ni kama vile anawalazimisha walishane kwa mahaba, lakini wapi mambo hayako vizuri. Hebu acha tupitie komenti za wadau mbalimbali wamesema nini. Huyu hapa Kale Mastori alikuja akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba ubatizo kama harusi, heka heka hizi jamani, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamulizaga NANDY nini, lakini imekuwa too much sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, mbona hili ni kawaida kwenye ndoa, akaweka emoji za kucheka. Ndoa laza, ndoa laza ya ndoa, my dear, hawezi kuachana kirahisi hivyo, usijisumbue bure wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo alitaka asichekecheke jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba unapenda wagombane wenzio. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo umechachuka Juma. Lakini huyu akaja akasema kwamba eti wasigombane da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kweli vile jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani mastaa wakiolewa au kuoa nini Kinatokea hapo? Mbona kuwa kuna fitna nyingi sana na nyota njema huonekana asubuhi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ulipomalizia sasa, eti msigombane kwenye ndoa, tunawapenda. Unafiki ni wa grade A kabisa huu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kuna kuwa msanii ni kazi nyie jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba BILLNASS ndo alivyo bwana, sio wa kucheka cheka ovyo wala kuongea ongea ovyo kama Dulla Makabila. Yeye ni mtu kuru, yani ni mtu asiyopenda kuongea sana, asiyopenda kucheka sana, yani ni mtu kuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lokole NANDY ataanza kulia shauri yako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba sasa hivi naanza kuelewa NANDY kwa nini alidai anasakamwa sana na hawa jamaa. Sasa hapa ndo ameanza kuelewa kwa nini NANDY huwa anadai kuwa anasakamwa sana na Wasafi. Why? Ndo ameanza kuelewa hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kugombana kwenye ndoa mbona kawaida sana. Unakaaje na mtoto wa mama mkwe wiki nzima bila kugombana? Lakini huyu hapa akasema kwamba ubatizo wa mtoto ila wanaokula keki wakubwa. Ehe, naambiwa ubatizo wa mtoto ila wanaokula keki ni watu wazima. Wakubwa ndio wanakula keki kwenye ubatizo wa mtoto. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.